Jina langu ni Hesbon Wagaya Mgendi. Natoka mkoa wa Mara, lakini nimekuwa Dar es Salaam muda mrefu tu, tangu miaka 80. Mwaka 2015 nilianza kuumwa ugonjwa wa saratani ya koo. Nimetibiwa mpaka mwaka 2017 nikapona, lakini nimepona kwa kupitia hospitali. Hospitali iligundulika mara ya kwanza Rabininsia. Baada hapo nikaenda Muhimbili kwa ajili ya vipimo, wakathibitisha hivyo. Baada hapo nikaenda Ocean Road kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini pamoja na matatizo hayo, kweli Mwenyezi Mungu kwa kupitia ibada mbalimbali imenisaidia. Hiyo ilikuwa 2015 mpaka 17. Mwaka 2019,
Unajisikiaje baada ya kupona saratani?
yaani kitu ambacho sikutarajia, kwa sababu kuna baadhi hata vitu vyangu au mali zangu zingine watu walirithi kwa sababu nilikuwa siongei. Hiyo ni saratani ya koo. Bahati mbaya mwaka 2019 nikapata tena saratani ya utumbo. Kwa hiyo nayo imenitesa sana 2019 hiyo. Lakini kupitia kwa Dr. Helen ambaye mara ya kwanza nilipoenda Ocean Road alinitibu. Nilivyoenda kutibiwa tena mara ya pili saratani ya tumbo katika hospitali ya Rabininsia nikamkuta yeye tena. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mama yangu, yani naweza kumwamkia shikamoo hata kama ni mtoto mdogo.
Asante. Unawaambiaje sasa wananchi kuhusiana na
Sasa wananchi, kitu cha kwanza ni kutopuuza dalili zozote unazosikia, kwa sababu mimi sauti ilipoziba waliniambia niwe na kunywa asali, wakati mwingine na kunywa supu ya bamia. Wengine waliniambia nitumie supu ya konokono, lakini hiyo sikuweza kutumia. Kwa hiyo madawa mengi ya kienyeji niliambiwa, lakini sikuyatumia. Nilizingatia matibabu na ushauri wa madaktari.
Wananchi wafanye
Wananchi wawahi kwenda hospitali anapoona dalili zozote zile. Hilo ndio swala la msingi, wasipuuze. Kama saratani ya utumbo ilikuwa mimi dalili zake ni tofauti kabisa na dalili za watu wengine au madaktari walivyokuwa wananihoji. Nilipokuwa nakunywa maji au kimiminika chochote, nilikuwa nasikia maumivu sehemu yangu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo, vitu ambavyo havina uhusiano kabisa na mfumo wa chakula. Lakini bila kwenda hospitali mapema ilikuwa ni tatizo. Lakini nikaenda hospitali mapema, wakagundua kuwa ni saratani na nikaweza kutibiwa kwa kuzingatia ushauri wa madaktari, nikaweza kupona. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu, watu wengi ni maskini. Bima ya afya inasaidia. Gharama ni kubwa sana kwenye matibabu haya. Kwa hiyo serikali kama inawezekana, iweze kuhakikisha wananchi wote wanaweza kupatiwa bima ya afya. Huo ndio wito wangu.
Asante sana na hongera kwa kuwa shujaa.
Asante sana. Okay, asante.